Yes, mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, kama upo Tanzania, Kenya, Uganda, upo Rwanda, Burundi, Zambia, Mozambiki na popote pale ulipo barani Afrika na hata nje ya mipaka ya Afrika vile vile. Siku nyingine tena, siku ya kihistoria, siku ambayo haitaweza kutoka kwenye kumbukumbu za mashabiki wa Yanga na wadau wa soka nchini Tanzania, lakini vile vile siku ambayo haitatoka kwenye kumbukumbu mbaya za Rivers United kwa sababu wamepokea walichokuwa wanastahili. Na kabla sijakujuza habari kubwa ambayo nimekuandalia kwa hii leo kwenye uwanda wa michezo Tanzania, kama hujabonyeza neno subscribe, tambua kwamba unapitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media. Na usiendelee kupitwa na taarifa nyingi za Umela Media, bonyeza hilo neno subscribe kwa litasomeka subscribed, ukiambatana vile vile na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa leo ni siku ya furaha sana kwa mashabiki wa Yanga na Watanzania na wadau wa soka wa Tanzania, vile vile wadau wa soka Afrika Mashariki. Mara baada ya kwamba Young Africans wameweza kukata tiketi ya kuingia kwenye hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na hii inakuja mara baada ya kwamba Young Africans wameibuka na aggregate ya ushindi wa bao 2-0. Mechi ya kwanza Young Africans pale Nigeria dhidi ya Rivers United waliweza kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Mechi imekuja kufanyika Tanzania ya marejeano inatamatika dakika 90 za machozi na damu, lakini hakuna timu ambayo imeliona lango la mwenzake, si Young Africans wala si Rivers United. Mechi inatamatika bao ikiwa ni 0-0, hakuna bao hata moja tuseme. Maana nikisema bao inaonyesha limeingia. Kwa hiyo mechi imetamatika kwa draw ya 0-0 na hivyo Yanga kuweza kujiandikia nafasi ya kuingia hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ilivyo kawaida, msemaji wa Young Africans Bwana Ali Kamwe haishiwi maneno, haishiwi vitimbwi. Amesema wazi kwamba wamefurahi kuona kwamba Tanzania imeendelea kupata mwakilishi wa kimataifa kwa hivi sasa ambaye anakwenda kupambana kwenye hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni ishara kwamba soka la Tanzania linakuwa, ikiwa ni ishara kwamba Young Africans ni kubwa kwa hivi sasa. Ali Kamwe anaamini kwamba Young Africans wapo kwenye form nzuri, ndio maana wameweza kuivuka Rivers United. Wameweza kulipa kisasi ambacho walifanyiwa mwaka msimu uliopita, ambapo Rivers United waliipiga Young Africans nje na ndani. Na leo ni furaha kwamba Young Africans wamelipa kisasi kwa kuichabanga nyumbani na kuweza kutoka draw nyumbani. Lakini vile vile imekuwa ni furaha sana kwa mashabiki wa Young Africans, wadau wa soka nchini Tanzania na Afrika Mashariki, kwa sababu katika michuano ya kimataifa timu pekee ambayo imebaki kuiwakilisha Tanzania vile vile Afrika Mashariki mara baada ya kwamba Simba ametolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni Young Africans peke yake. Kwa hiyo kwa hivi sasa maana yake ni kwamba Young Africans kwenye hatua ya nusu fainali wanakwenda kuvaana na Marumo Gallants ambao wao kwenye mechi ambayo wamecheza na Pyramids wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo hivi sasa Young kwenye hatua ya nusu fainali wanakwenda kukutana na vijana kutoka pale kwa Nelson Mandela, South Africa ama Afrika Kusini, mara baada ya kuwa wamewatoa Misri bwana Pyramids. Kwa hiyo hivi sasa ni kama vile Bongo Flava inakwenda kukutana na Kwaito. Lakini yote kwa yote ni katika kuonesha ni namna gani ambavyo mpira wa Tanzania unakuwa kwa kasi zaidi. Young Africans wameweka rekodi ndani ya klabu yao wenyewe kwa sababu tokea ianzishwe haijawahi kutokea hata mara moja kufika hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ndio maana hii leo ni shangwe, ni vigeregere na nderemo katika mitaa ya Jangwani Tanzania na vile vile maeneo yote ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla na duniani kote waliko mashabiki wa Yanga, lakini vile vile walipo wa Tanzania, kwa sababu hivi sasa Young Africans wanakwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Wakienda kucheza pale South Africa, watangazaji watathubutu kusema kwamba hii ni Young Africans kutoka Tanzania.
Bendera ya taifa itapepea South Africa na wala haitapepea bendera ya Young Africans peke yake. Katika kuthibitisha hilo, ndio maana hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kuwapa bonus Young Africans pamoja na Simba. Simba wao wamekwisha kutolewa, hii hapa inawahusu Young peke yake. Kila bao ambalo linakuwa linafungwa kuanzia mechi ya hii leo, Yanga wangefunga leo wangelamba milioni 10. Kama atakuja kufunga mechi zijazo huko kwa kila bao, basi watakuwa na lamba milioni 10. Kwa hiyo this is football tourism, au unaweza kusema this is sports tourism. Wachezaji wanapokuwa wanaenda kucheza nje wanaitangaza nchi. Hongereni sana wana nchi, hongereni sana Da Young Africans. Endeleeni kupambana kiume mpaka kieleweke. Ikiwezekana mwaka huu kombe lirudi Tanzania. Binafsi nimefurahi sana kuona timu kama Mtanzania, sio kama shabiki, kama Mtanzania, kuona kwamba Tanzania pia soka linakuwa kwa kasi zaidi. Hebu nipe maoni yako, unaiona wapi Da Young Africans katika michuano ya kimataifa? Kama hujabonyeza neno subscribe mtazamaji, basi tambua kwamba wakati ni sasa, bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwa ni tiketi yako wewe kuweza kupata taarifa zote za Umela Media pindi tu zinapokuwa zimewekwa.